Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukianza kuangalia mifumo ya upepo hapa nchini, inaonyesha kuwa inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache, huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na hali ya ubaridi inazidi kupungua, na kiwango cha chini cha joto inatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Kigoma pamoja na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro, pwani ya kaskazini isipokuwa mkoa wa Morogoro anatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 19. Dodoma kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 17. Mwanza kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 17. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 17. Mbeya kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 12. Morogoro kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 18. Arusha kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 14. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.